Ndivyo mimi napingana na swala la kuchati ukiwa umelewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukawa na lengo zuri tu, unataka kutoa taarifa, bwana, nimepata msiba, nimefiwa. Sasa kuandika neno nimefiwa ukiwa umelewa, muda wote unajivunjia heshima. Tena unakuta ushakosea, wanakuuliza na nani? Mshikaji wangu wa karibu. Ilikuwaje? Ghafla tu. Ukilewa unaweza ukawa umesafiri, umeenda Moshi, umerudi na zawadi labda ya ndizi, mkungu, si ndio? Sasa unataka kualika watu nyumbani, jamani, njoni kwangu niwape mkungu. Sasa kuandika mkungu ukiwa umelewa, muda wowote unajivunjia heshima. Makofi kidogo. Kwa ukilewa unaweza ukawa umebahatika, umetembelewa na baba yako mkwe, alafu amefika hajakukuta, akasema bwana, akakutumia message, nimefika kwako, mlango umefungwa, ila nje kuna ndoo. Sasa unataka kumwambia kalia ndoo, muda wowote unakosa mke. Kwa hiyo ukilewa watu wanaona wanaume ni mwepesi, lakini kiuhalisia ni kazi ngumu. Wanaume sio mwepesi. Imagine wanaume wako kwenye gari katikati ya poli, alafu akasimamisha gari mdada polini. Kila mtu anajionaga kama binadamu, yani mtu mwenye huruma. Utasikia kumpita binadamu mwenzako katikati ya poli sio ubinadamu, awe mwanaume. Sasa situation hiyo hiyo katikati ya poli asimamishe mshikaji. Kwanza mnaanzaga kuongea mkimpita, mnaanza kulaumiana, nilitaka kujua unasimama. Dereva naye anakwambia wezi wa siku hizi wana vitriki. We mtu umefikaje polini mwenyewe kama sio jambazi? Kwa kuwa mwanaume inatakiwa tujivunie sana, sio jambo jepesi. Unajua hata kwenye hizi kazi, kwenye interview, mwanamke kuna ka priority anakapewa. Yaani anaweza kaa kuna vitu hajui. Labda kwenye interview wakamuuliza, kazi yetu tunahitaji mtu awe mtaalamu kidogo wa kompyuta, si ndio? Alafu yeye akasema kompyuta sijui kabisa. Watu wa interview wanaanza kumwambia bwana, huyu atajifunzia hapa hapa hizi wiki mbili, kompyuta sio kazi. Mwanaume kujua kompyuta na lenyewe ni tatizo. Unaweza ukauliza unajua kompyuta? Anasema najua, tena naweza hadi kupiga window. Wananong'onezana, atatusumbua huyu. Hawa ndo wana haki mishahara hawa. Kwa wanaume ni kazi kama ilivyo mziki. Unajua mziki, kuufanya mziki tu ni mziki. Unaweza ukarekodi audio, kurekodi video mziki. Unarekodi video bado kupata views mziki. Unapata views bado kupata show tena mziki. Unapata show kushangiliwa mziki.
Ndo wanaume tulivyo, tunapitia wakati mgumu sana upande huo, na hakuna changamoto kama upange. Yani kwa mfano hapa Siloyo, upange karibu na klabu. Yani ukiwa umepanga karibu na klabu ni kama upo klabu tu, kwa sababu unatoka unaenda klabu unakutana tena na watu wa nyumbani. Yaani unaweza ukawa unacheza zako huko bize, kama hata chini, kama tia chini, kama hata anakugusa mtu pa, unageuka hivi anakuambia uko zamu kuweka umeme, kumbe ni dada jirani. Umejichanganya, muda umeenda, yaani ile umeshajisahau kabisa kwamba ile kama hata chini, kama tia chini, mbona kama kadada kazuri, unakasogelea ukabambie kama hata chini, ile unakasogelea kanakwambia hujaanua nguo, kumbe na kenyeni kajirani. Unaamua kukambia hauna namba za Dasofi tumpigie atuanulie, anakwambia Dasofi yule anatolewa na mabaunsa. Nyumba nzima ipo wapi? Tena anatoka mtu analetaga mada za nje mpaka una mind. Yaani uko bize unacheza zako chikili chin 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 chikili, anakuja mtu, unajua mtu wa msingi, kumbe anakuja kudai hela ya taka. Unaamua kumdanganya sasa, bwana, hela ya taka nimempa Side, kesho utamfuata. Unashangaa Side huyo hapa, chikili cheki cheki cheki, anakwambia kaka, umenipa hela ya taka saa ngapi? Una mind, unamwambia sasa yule mtu wa nangu kama vipi nitampa mwenyewe, mtu ataka naye huyo hapo, chekele che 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 che. Unaona sasa hawa nikiwachekea inabidi uwa mind. Unamwambia sasa, kwanza kudaiana hela ya taka tukiwa klabu, hiyo ni kama takataka sasa. Kwa hiyo unaamua kuwakazia, bwana, hapa sina hela, nimepoteza wallet na taarifa nishatoa kituoni. Mama unaona mkuu wa kituo naye yule chekele che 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 che, anasema sijatoa loss report yoyote leo. Jamani, asanteni sana. Ndivyo mimi napingana na swala la kuchati ukiwa umelewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukawa na lengo zuri tu, unataka kutoa taarifa, bwana, nimepata msiba, nimefiwa. Sasa kuandika neno nimefiwa ukiwa umelewa, muda wowote unajivunjia heshima. Tena unakuta ushakosea, wanakuuliza na nani? Mshikaji wangu wa karibu. Ilikuwaje? Ghafla tu. Ukilewa unaweza ukawa umesafiri umeenda Moshi,